Wakazi wa vijiji takribani 33 wilayani Malinyi mkoani Morogoro wanaoishi kando mwa bonde la Kilombero waitaka serikali kuingilia kati mgogoro wa mipaka yao na mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori TAWA, ambapo wanadai mgogoro huo unawaathiri katika shughuli zao mbalimbali za kiuchumi. Vilio vya wanakijiji wakitafuta suluhu katika mkutano mkuu wa vijiji ndani ya halmashauri ya wilaya Malinyi, ambapo kilio chao kikubwa ni kurejeshewa mpaka uliohalalishwa na serikali ya awamu ya 4 tangu mwaka 2012, ambapo 2017 mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori TAWA walikuja na kuweka upya. Hapa ombi lao ni kuitaka serikali kuingilia kati ili kupata ufumbuzi wa mgogoro huo.
Kwa sababu hiyo 17 yenyewe ukilima, kwa sababu mashamba hapo hapa karibu karibu, udongo uendi kule, na si shirikishi. Tunacholia kwamba mpaka huu ulikuwa ni shirikishi, uliletwa na serikali ya awamu ya 4. Je, serikali ya chama kimoja inaweza ikawa na lugha mbili? Tunaamini rais kwa sasa alikuwa kwenye baraza la mawaziri lile, alipewa taarifa la mpaka huu.
Sisi tunavyojua kwamba kuna mpaka wa hifadhi na kijiji, kwa sababu hiki kijiji chetu kimesajiliwa kisheria, sio kwamba tumekaa tu hakijasajiliwa. Tumeshasajiliwa toka muda mrefu. Tumeshajenga zahanati, tumejenga shule, tumejenga ofisi ya kijiji. Sasa tunavyofukuzwa hatuelewi nguvu za wananchi zitakuwa zimeenda na nini.
2012, kwa vile ulisainiwa na Rais Kikwete na ulisainiwa na waziri wa maliasili na ulisainiwa na waziri wa nchi katika na mazingira, uheshimiwe, na sisi tutaendelea kuheshimu na bonde tutalilinda. Watakaoingia kule sisi tutapambana nao kabla ya wao, kuhakikisha kilimo chetu kinaendelea. Ushuru wetu wa wilaya unategemea bonde lile.
Familia zilizoko ndani kwanza ya beacon hiyo ya 12 ni familia ambazo zinaweza kafika hata kaya 600 au 500 ambao zina nyumba za kudumu za badi na nyumba za tofali. Leo naambia waondokeni. Kwa kweli linatupa mashaka sana maisha yetu, inaonekana kwamba sisi tunaishi vipi. Ukiangalia hata nyumba tunajenga shule hapa, tukihamishwa kule hata shule hii kwa kweli itakuwa haina hata maana.
Kwa upande wake, serikali ya mkoa wa Morogoro kupitia mkuu wa mkoa Loata Ole Sanare amedai serikali haipo tayari wananchi wateseke, hivyo ametoa siku mbili wadau wote pamoja na wawakilishi kutoka upande wa vijiji ili kupata ufumbuzi wa mgogoro huo.
Waambieni watulie. Hakuna serikali itakubali wananchi wake wanyanyaswe kwa namna yoyote, lakini hakuna serikali itakubali mradi ule mkubwa wa kitaifa ambao ni mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere livamiwe na fedha hizo zote ziwe ni kazi bure kwa kuwaruhusu wananchi waingie kwenye msitu. Tumekubaliana tarehe 23 tuitane wadau wote, waheshimiwa wakuu wa wilaya, mtaleta zile ripoti mlizogundua, lakini tujadili kwa ujumla wetu, wakiwepo na wawakilishi wa wananchi.